Makome.
Huyu unaonyesha.
Haya ni makome. Yaani yote ni makome yote. Tufanye yote yani makome. Hapa mwani hakuna. Mwani ni majani fulani ambayo ukiyaona unaweza ukayadharau. Na ambayo ni kilimo, unavyosikia kilimo cha mwani. Yaani mtu anachimba kabisa na anachomeka kama vile unavyochomeka mpunga. Lakini naona kwa sehemu ambayo maji yanakuwa yametoka. Unaona? Mtu anatafutia vizuizi, anafunga kamba, anafanyaje. Baada kama yani tuseme kama siku 5 siku 6 hivi anakuwa yashashika. Hata kama maji yatakuwa mvua litakuwa kubwa, lakini ule unakuwa hautingishiki. Sasa haya zetu sisi ni makome. Haya kwa mfano kama hili. Unaona hili linaitwa dole. Dole. Hili ni konokono ambaye anaishi ndani ya dude hili hapa. Yeye anaishi chini kabisa nini ya maji. Yaani anatembea kama konokono wengine. Sawa? Sasa huyu kumpata kwake ndo kama hivyo, na mvuvi unakwenda niletee dole. Sawa? Kwa hiyo mvuvi anakwenda kule anakuletea 4 5 au 6, akija
Konokono anakuwa washatoka humo ndani.
hapana. Kwa yani haya yote yanakuwa konokono yupo ndani yake. Kwa sababu kuna bahati nzuri wengine haya wanakula. Ndugu zetu wa kusini na wengine huko kaskazini ambao wako pwani wanakula. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua matatu manne akatoa nyama ili akakupa.